Eba, karibu sana katika chaneli yako ya Bongo Ura. Leo nimekuandalia kitu ambacho kwa pamoja nataka na wewe ushare idea zako, mchango wako juu ya hili swala. Star wa filamu na muziki Bongo Salma Jabu almaarufu kama Nisha amefunguka kuwa kwa sasa amebadili mtazamo wake na kuamua kuwa na mpenzi aliyemzidi umri. Tukumbuke Nisha amekuwa ni msanii ambaye haishiwi drama. Tumeona kwamba amekuwa akitoka kimapenzi na watu anaowazidi umri, na amekuwa akichukua headline sana katika magazeti, katika social media mbalimbali kwa kumzungumzia kwa jambo hilo. Sasa amejitokeza na swala jipya tena. Nisha Baby ameibuka katika mtandao na kumuonyesha mpenzi wake mpya ambao watu wamezua mjadala mkubwa sana kutokana na mpenzi wake huyo kumzidi umri kwa kiasi kwa miaka mingi sana. Nisha amefunguka na kusema kwamba ameamua kuwa na mpenzi anayemzidi umri, yani kibabu, baada ya kukumbuka sekeseke la kuibiwa mabwana ambao amekuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi cha nyuma. Nisha kupitia ukurasa wake wa Instagram amebainisha anapendana na babu huyo, huku na kulalamikia kwamba amekuwa mhanga wa mapenzi kwa muda mrefu sana, kwa sababu amekuwa akinyang'anywa mabwana, kusalitiwa na kudaiwa kuwa akitembea na vijana wadogo anaambulia matusi mengi sana katika mitandao ya kijamii. Nisha ametamka na kusema kwamba ni ngumu sana kuficha hisia zangu kwa mtu ninayempenda. Nimeshakuwa na mblack Mwarabu, ila kote nilichoambulia ni usaliti na uongo wa mapenzi. Niliwahi kusikia wazungu wana mapenzi ya kweli kuliko Waafrika. Kujaribu si mbaya. Mimi ni msafiri, sijafika bado, na Mwenyezi Mungu anajua kama hapa ndo mwisho wa safari yangu au inaendelea. Kikubwa nimeshampata na maneno sijali. Amesema hayo Nisha Baby katika posti aliyeposti Instagram. Walimwengu sijui mna nini? Nikiibiwa bwana mnanyamaza kimya, nikiwa na lika langu mnaongea, nikiwa na lika dogo kibenteni, akinizidi umri kizee. Au mlikuwa mnafurahi nilipokuwa najiita bachelor. Sasa nimeshampata, bado maneno kede kede. Ye na mimi kwani tuna kasoro gani jamani? Nimezaliwa nilie tu na kuibiwa? Na kwa nini mnanizodoa na maneno hayo? Bana, Nisha Baby alifunguka na kusema maneno hayo. Hivi karibuni Nisha alifunguka na kusema kuwa amekuwa akiteswa na mapenzi ya wanaume mbalimbali ambao wana umri mdogo, yani vibenteni, kutokana na kumgeuza ATM kadi kwa kuwahudumia na mwisho wa siku kumtenda na kumwacha na akiwa analia. Mtazamo wako juu ya hili ni lipi? Hebu dondosha comment zako hapo chini. Pia usiache kulike na kusubscribe kwa ajili ya mjanja wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa Bongo La. Ciao.
Harusi yetu nataka iweko wapi?
Ai, hata sijui, lakini wewe una mawazo wapi ndo nzuri zaidi, lakini iko wapi ndo kweli tamu?
Tamu, kitu tamu, kitu damshi damshi.
Kabisa kabisa. Hey, kwa sababu na wewe lakini lazima kitu ya tamu tamu, kwa sababu wewe utamu sana wewe.
Kwa sababu mimi ni nini? Mimi mtamu. Tena nyaku nyaku mpo, nimeshampata babu. Ibeni na huyu, ambia baby, ibeni na huyu na busu kidogo.
Nabusi kidogo, au sio? Hey. Oh, mama mia, Santa Maria Felicita.
Nyingine tena ya kuwatia, ya kuwatoa vibushi.
Ai, tayari napata mimi matatizo kama nabusu wewe mara nyingi.
Kweli.
Ndio, lakini yeah.